Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo furaha kubwa siku ya leo ya kusema kwamba nyumba zetu 109 za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope zimezinduliwa rasmi. Ndugu viongozi na wananchi mlioko hapa, kama ninavyoeleza awali kuwa tufuatia maafa haya, nyumba 109 zilihitaji kujengwa upya kwa haraka. Hivyo kwa kuzingatia athari ya maafa haya, kwa upendo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo ya kuwa fedha zilizochangwa na wadau, vifaa vya ujenzi vilivyoletwa na wadau vitumike katika kujenga makazi ya hao walioathirika. Kujenga nyumba bora ni jambo la msingi, na kujenga nyumba za kudumu katika eneo ambalo ni salama litawasaidia waathirika waliopoteza makazi kupata makazi yao mapya. Tukio hili limetokea hapa Hanang na kuwezesha kujenga nyumba hizi ni kwa sababu tu michango iliyotolewa na wadau ilikidhi mahitaji ya kujenga nyumba kadiri ya tathmini iliyofanywa na kugundua wanaohitaji nyumba wanatosha kujengewa nyumba hizi. Na litamka hili si kwamba kila patakapotokea maafa haya watu watajengewa nyumba. Ni kwa sababu Hanang ilikimbiliwa na wadau mpaka wa mataifa ya nje, na fedha ilikuwa nyingi ya kutosha kujenga nyumba kwa mahitaji ya hawa waliokosa nyumba. Na ndio kwa sababu leo tuko hapa tunakabidhi nyumba hizi. Na ujenzi huu ni ishara ya kujali, upendo na dhamira ya dhati kabisa kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa pamoja na wananchi ambao wameweza kuchangia michango yao ya fedha, vifaa mbalimbali, bati, saruji, misumari na kila kifaa, lakini tulipata chakula cha kutosha na vifaa vingine kwa ajili ya kama vile nguo na maeneo mengine. Na kwa kufanya sasa mahitaji ya makazi yanatosha pia kwa kujenga na nyumba. Eneo hili tuna viwanja zaidi ya viwanja ambavyo tumejenga makazi hitajika. Maana yake kuna viwanja vya ujenzi wa nyumba vingi vimebaki. Eneo hili tunataka liwe makazi ya wananchi wote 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 wote, na isiwe linatambulika kama la waathirika. Hapa baada ya nyumba sio waathirika tena, bali ni makazi maalum yaliyoko kwenye halmashauri hii, yatatambulika na halmashauri hii, na huduma zote muhimu kwa wananchi katika halmashauri nazo zitakuja hapa. Kama ni kitongoji itakuwa hapa, kama ni kijiji kitakuwa hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri, viwanja vingine vilivyobaki wapeni ruhusa wananchi wengine waje kujenga, ili mji huu uwe mkubwa, uwe ulipanuka, na ikiwezekana watu wajenge mpaka barabarani, tupate Hanang ya pili yenye maendeleo makubwa. Kwa hiyo tunaachia halmashauri sasa, mtajipanga kupitia baraza la madiwani na kamati yetu ya ardhi na ile ambayo inashughulikia makazi. Tunachotaka sasa, wananchi hawa waingiliane na wananchi wengine, waendelee kuishi hapa. Na uzuri tuna taasisi ya magereza iko hapa, na tunajenga shule, tunajenga zahanati, tunajenga sekondari, tunajenga na kituo cha afya, na barabara ndio hizo. Na mkurugenzi wetu ameniambia taa kusambaza taa barabarani kote hapa. Huu mji utakuwa unatisha huu. Hongera sana. Hongera sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali itaendelea kuwekeza katika maeneo haya ili kuhakikisha wananchi wanafaidika na huduma bora ambazo tutaendelea kuzitoa karibu nchini kote. Leo tutashuhudia hatua ya serikali kukabidhi nyumba hizi 109 kwa wananchi wetu kwa ajili ya kuanza makazi. Nyumba hizi, kati ya hizi 109, nyumba 73 Kati ya hizi zimegharimiwa na serikali kwa kujengwa kwa operation kupitia shirika la uzalishaji mali la JKT ambayo inaitwa Suma JKT. Lakini pia nyumba 35 zimejengwa na shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania Red Cross Society kwa utaratibu wa kandarasi ambao pia jeza wao wameweza kuchangia na kufanya nyumba zetu zote 109. Moja ni ile ya UWT. Kwa hiyo 73, 35 na ile moja ikafanya 109 ambayo tayari tutakuwa.